Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Kombe ni lile lile, yani unajua tu ile kuliko ile msimu huu unaona kombe hili, msimu ule kombe hili, kombe hili, kombe, kwa unakuwa hujui. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na identity, ni kitu kizuri sana. Kuhusu uzuri wa kombe, muonekano wake, nafikiri hapo itakuwa ni subjective sana. Kila mtu ana ladha yake. Mwingine atasema hiki, mwingine atasema hiki, lakini mimi nimeangalia kwenye engo ya identity, ni kitu muhimu sana. Watu mara nyingi wanachukulia poa, lakini kwa watu wanaoweka pesa wanapenda kuweka pesa sehemu ambayo kuna utambulisho, hiki ni kitu gani, kwa wanajua kabisa. Kwa hiyo kwa hapo nafikiri NBC wamefanya kazi moja nzuri sana. Yes, kwa mtazamo wangu mimi naona ni kombe zuri sana. Mtu anatamani kitu kipya. Nafikiri katika dunia ya sasa hii ya teknolojia hii ni ngumu sana kupata kitu kabisa, yani hakijawahi kutokea. Yani ni ngumu kwa bwana, hiki hakijawahi kutokea ni ngumu.
Inarudiwa.
Unachofanya una customize tu baadhi ya sehemu bwana, okay, hiki kimewahi kuwepo sehemu fulani, labda utaongezea ubunifu wa kitu fulani, kitu kinakuwa kizuri.
Na utofauti gani ambao wewe umefurahishwa nao kuuona, maana ni tofauti na misimu mingine iliyopita?
Kwa mi nafikiri kitu ambacho ninafurahia ni kwamba kwa kauli tu ya NBC kwamba hili ndo litakuwa kombe la kudumu katika udhamini wao. Kwa hiyo bingwa anayekuwa anapatikana anapata tu ile replica. Kwa hiyo linakuwa ni kombe ambalo ni lile lile tu, na kila timu ambayo itakuwa bingwa, na usijui sasa kama kuna mtu atapiga back to back mara 5 mara 6, sijui kama msimu ujao tutapata bingwa mpya, naye atakuwa sio kila bingwa anakuwa na kombe lake. Kwa hiyo so far mimi nimeridhika sana, nimeridhika kwa 100%.
Okay, tunamzungumzia Yanga, tunamzungumzia bingwa wa NBC Premier League msimu huu ambaye kwa sasa ndiye tayari anaandaliwa kwenda kupokea kombe lake siku si nyingi hapo mbele. Na hisi ni mechi dhidi ya Pleasant anaenda kukabidhiwa.
Yeah.
Okay. Yanga msimu huu ni msimu miwili double ameweza kuondoka na kombe hili. Pengine labda unaona ugumu wowote wa Yanga kuingia msimu ujao kujiandaa na mahasimu wake, wapinzani wake ambao kwa sasa pia wanajinoa ili waweze kurudisha ile heshima yao ambayo wameipoteza kwa kitambo kirefu?
Hata ukiwa tu shuleni tu darasani kwa kawaida, ukiwa kushika namba moja rahisi sana. Kurudi katika temu inayofuata uwe namba moja ni moja ya kazi ngumu sana, kwa sababu we inabidi uvunje rekodi yako mwenyewe kuliko yule mtu ambaye ameshika nafasi ya 5 atakuwa anasema pengine msimu ujao nitafute nafasi ya 4, nafasi ya 3. Lakini wewe ambaye umekuwa namba moja, hakuna namba nyingine tena kwa ubora zaidi ya hiyo namba moja, na hakuna championship ambayo ni rahisi. Siku zote ugumu upo. Sasa hivi kila timu itakuwa inakuangalia wewe jinsi gani ya kukufunga, jinsi gani ya kukutoa katika utawala wako. So haitokuwa rahisi, lakini katika kamusi ya mchezo wa mpira wa miguu hakuna neno haiwezekani. Kuna ugumu tu. Kwa hiyo Yesu atakabiliana na ugumu pengine wa kufanya mara 3 mfululizo, lakini inawezekana, absolute. Yes, inawezekana. Ni jinsi gani watakapokuwa wanacheza mechi zao. A, kuboresha kikosi pale ambapo wataona kuna ulazima wa kufanya hivyo, lakini B, njaa ya wachezaji, kwa sababu kocha atafanya kila kitu, lakini kama wachezaji yale matamanio na ile drive na ile njaa ya kusema tunataka tena, hiyo iko juu yao. Hakuna kocha duniani anayekufundisha matamanio yako, hakuna. Ni wewe mwenyewe pesa unaenda. Kwa hiyo mwisho wa siku mpira utakuwa kwenye mahakama ya wachezaji. Wachezaji wanataka kiasi gani kulinda hili taji lao, na pengine wanaweza wakawa wanataka vile vile, lakini lazima pia uangalie wapinzani wao watakuja pia tofauti kiasi gani. So kwa wazungu wanasema we can't wait kwa msimu ujao, ujue tunatamani yani msimu ujao uje alafu tuone tena timu zitakabiliana kiasi gani.
Na haya maandalizi yanaonekana ya moto kweli kweli. Siku si nyingi timu ya Simba imetangaza kuachana na mchezaji wake Augustine Okrah, ambayo ni usajili ama ni uagaji wa mchezaji ambao watu wengi wamtegemea kwamba pengine muda ulikuwa bado anafaa kubaki, wanahofia yupi ambaye atakuja kukava ile nafasi ya Okrah. Je, usajili utakuwaje?
Kwa bahati mbaya sana wachezaji nao wanajua siku hizi maisha ya mchezaji mpira, especially ukienda katika timu kubwa, usipo perform hakuna luxury ya muda. Kuna baadhi ya timu wanaweza wakasema tumpe tena muda, tumpe tena, tumpe tena. Kuna timu luxury hiyo hamna. Yani Kwa bahati mbaya sana, of course nawaonea huruma wachezaji kwa sababu muda mwingine tunawaangalia afu tunahisi kama ni marobot ama PlayStation, ni binadamu kama sisi. Pengine hata wewe katika taasisi unaofanyia kazi, siku ya kwanza ulivyoingia na sasa hivi vitu viwili tofauti. Inawezekana uliingia kidogo unaangalia kwanza pako vipi hapa, taratibu taratibu, and then unakuwa. Kwa hata wachezaji muda mwingine wanahitaji time kusettle, kwa sababu kwa 100% wale wachezaji ambao Okrah amewakuta pale Simba hakuna hata mmoja ambaye amewahi kucheza naye, pengine hata dhidi ya inawezekana pia maybe. Kwa hiyo anataka kujua pia hizi timu zinapambana vipi, lakini that's football, unajua. Unakuja unaondoka. Watu wanaobaki milele katika hizi timu za mpira wa miguu pale mpaka Mungu pengine achukue uhai wao ni mashabiki tu, lakini hata mwenye mali anaweza kaiuza timu. Okay, mwenyekiti anakuja anaondoka, kocha anakuja anaondoka, wachezaji wanakuja wanaondoka. So inatokea Okrah hawezi kushangaa, hata Simba pia hawezi kushangaa. It happens, yani kama hauja perform na wanaona kuna mchezaji mwingine anaweza akaja akawasaidia, timu lazima ifanye maamuzi. Hakuna emotional decision katika hizi taasisi, ni professional decision, nothing personal. Yani sio kwamba nakuchukia au vipi. Kama anahisi huja perform katika level anayohitaji, itakuwa hivyo. Ni sawa mchezaji ukiperform vizuri utagonga hodi kwa CEO, nina ofa kubwa kutoka sehemu fulani. Kwa hiyo ndio ilivyo hivyo, yani ni kama vile msumeno.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz. Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?